Yes, mdau wa Simulizi Mix, bila shaka na imani uko mzima wa afya. Karibu tuanze msimu wa pili wa simulizi yetu ya Nusu Mtu Nusu Nyoka Season 2. Na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, msimu wa kwanza yani Season 1 tuliishia pale ambapo Golina alipewa ramani ya uongo ya wapi kaburi la mfalme lilipo. Je, nini kiliendelea? Basi Season 2 ya simulizi yetu nzuri ina majibu yote. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata kwa haraka, yani chap kwa haraka kupitia application yetu ya S Mix. Yeah, huko unaweza kuipata simulizi yetu ikiwa full kabisa. And of course, YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Basi mimi nikukaribishe tu, au vipi? Karibu. Golina alihaha asijue yule bibi amepotelea wapi. Alimvuta askari yule aliyempa ile ramani ambayo haikuwa na mchoro wowote ule. Kwa nini umeuza thamani yangu kwa udanganyifu wa yule mzee? Alizungumza huku akimtolea jicho koma la hasira. Sikuuza mfalme. Nilipotizama nilijiridhisha yalikuwepo maandishi pamoja na michoro ya ramani. Hata nayo ulivyoona uliniomba. Mimi sijui lolote mfalme, alieleza. Mfalme Golina aliachia shingo yake. Siku nyingine usiruhusu uzembe wa namna hii, umenielewa? Bila shaka mfalme. Haya, nyie tawanyikeni hapa kila sehemu kutafuta kaburi la mfalme pamoja na wale waliokuwa walinzi wa karibu wa malkia. Alitoa maagizo Golina. Timu nzima ya jeshi haikuchukua muda katika matendo. Haraka waliingia mchakatoni kutafuta makaburi. Huenda wangelipata kaburi la mfalme. Roho tano za Darkness Soul nazo hazikubaki nyuma. Nyingine tatu zilienda, huku mbili zikipanda enzini kwa mfalme baada ya kuziita. Nyie nawatuma kwa mara ya mwisho duniani. Nendeni mkanileteni Pascalina, nami sitachukua muda kulitafuta hilo kaburi. Nitakuja endapo mtashindwa kutumia nguvu zenu. Ombeni msaada kwa kupuliza ili pembe. Nitatuma jeshi kubwa la maangamizi. Nasisitiza, msirudi hapa mkiwa mikono mitupu. Nataka mrudi hapa mkiwa na Pascalina pamoja na mama yake, sawa? Alijieleza Golina huku akijichomoa kijipembe fulani mfukoni mwa koti lake na kuwakabidhi roho wale. Walilipokea na kumtolea heshima Golina, kisha wakaaga na kuondoka. No time to waste. Duniani nitakwenda kumwaga damu. Sitajali iwapo tu nitamkosa Pascalina, alisema Golina, kisha kayeyuka papo hapo na kujiunga na timu ya utafutizi wa kaburi moja la mfalme. Sehemu nyingine tulivu ndani ya chemba moja palikuwa kimya mno, huku chumba hiko kikilembwa haswa kwa mapambo mengi ya kuvutia. Harufu ya ubani kilifanya chumba hiko kinukie vyema. Hapo ndipo binti Edina aliibukia. Akitamaki tu yumo ndani ya chumba hicho ambacho baada ya kuzunguka kutafuta mwenyeji aligundua ni chumba ambacho hakina mlango wala dirisha na wala hakikuwa na mtu muda huo. Alijaribu kuita kila jina lakini hakupata jibu zaidi ya sauti yake iliyomzodoa kwa kujirudia rudia tu. Niko wapi hapa? Alijiuliza huku shingo yake ikizunguka kama feni ya ndege kuangaza huku na kule ndani ya chumba hicho. Mboni yake ya jicho kwa hakika hakuwahi kukutana na marembo ya kuvutia namna ile kama ilivyokuwa ndani mule. Huku kutani mwa chumba hicho palikuwa na picha nyingi ambazo kiasi sura zilikuwa zionekani. Ujasiri wa aina yake ukamvaa Edina, akajikuta anavuta miguu kusogea ukutani kutazama picha zile ili ajue nani mmiliki wa chumba hicho na yule aliyemfikia hapo yuko wapi na ni nani. Alisogea taratibu huku mdomo na macho ukitetemeka jamani. Hofu ya aina yake ilizidi kumtekenya. Alifika karibu kabisa na picha zile, akaongeza mkono kushika moja ya picha zile kuiangalia vizuri, lakini kabla hajaufikisha mkono wake aliguswa begani. Moyo wake ulilipuka zaidi ya bomu la gongo la mboto. Akaruka na kuanguka chini kwa hofu. Alipokuja kunyanyua uso hakuona mtu zaidi mbele yake, huku upande wa picha aliyotoka kuishika muda si mrefu ikianguka na kuanza kumsogelea pasi na mtu kumpelekea. Alirudi nyuma kwa kujiburuza binti huyo. Hofu kubwa ilizidi kumtafuna na kumwacha mifupa tu. Hakujua ni nani mtenda wa yote haya. Kama ni roho yangu chukua, basi mbona unanitisha hivi? We nani? Jitokeze, we nani? Na hapa umeleta kwa nini? Najua we sio mama yangu, mama yangu alishakufa. We nani? Jitokeze. Edina aliongea kwa kujiami huku akinyanyuka na kuzunguka huku na kule ndani ya chumba hicho, akiwa ameganda kutazama ile picha.
Alitua njiwa mweupe akamtizama kwa sekunde binti huyo huku akiunguruma taratibu mno. Naomba nikufahamu wewe ni nani jamani, na kwa nini umenitoa kule umenileta hapa kuja kunitisha? Kama wewe ni mtu mwema jitokeze basi. Aliongea. Alijua fika kama mauzauza anajitokeza ndani ya chumba hicho, basi mwenye chumba yupo karibu nacho. Aliamini hivyo Edina. Niko hapa binti yangu. Alishtuka fika Edina baada ya kusikia sauti hiyo ilijitokeza mgongoni mwake. Akageuka kama mshale na kutazama nyuma yake. Alikutana na sura yenye madevu meupe pamoja na kanzu safi nyeupe. Alikuja kama malaika na mwanga mkali ulimtanda mtu huyo, kisha ukafifia na akawa katika hali ya kawaida kama mtu vile. We ni nani? Alihoji kwa hofu binti huyo. Shukuru nimekuokoa kwenye hali ya kifo chini ya utulivu wa mateso ya mtu yule, alijibu mzee huyo ambaye hadi hapo bado alikuwa anatembea kuelekea angani. Sijakutambua wewe ni nani? Mimi ndiye mfalme wako, ndiye ambaye linatafutwa kaburi langu, alijibu mtu huyo aliyejitambulisha kama mfalme. Hapo Edina akashusha presha na kuuliza, sasa mfalme, kwa nini umeleta hapa? Una kazi moja ya kwenda duniani kufikisha ujumbe wangu kwa binti yangu na mwanangu, alieleza kwa vituo tena kwa sauti ya chini kiasi mzee huyo. Nitawezaje lakini sina uwezo wa kwenda duniani. Isitoshe Malkia Emiliana alishatuzuia tusitoke nje ya himaya hii. Mimi ni mtunza makaburi tu, sina uwezo huo mfalme wangu. Hivi unajua wewe ni nyoka? Ndiyo mfalme, nalijua. Himaya yetu imekuwa tofauti sana na himaya nyingine zote. Shukuru sana umekuwa na maumbile mawili. Baada ya binadamu kufanya maudhi na jamii yetu, mwisho tukazaliwa sisi, jamii ya nusu mtu nusu nyoka. Kuna muda utafika utakuwa na maumbile ya binadamu, itakulazimika uishi kama nyoka. Muda mwingine utakuwa nusu mtu nusu nyoka, na wakati wa mwezi mwandamo maumbile yako yatakuwa ya nyoka kabisa kwa siku 14 hadi pale mwezi utapogawanyika katikati, nusu shari nusu heri. Hilo nalijua, alieleza mzee huyo. Mwisho akamaliza kwa swali. Edina alitikisa kichwa tu akiashiria hakuna alichokielewa kutoka kwa mzee huyo. Akacheka sana kisha akasema, ni kweli ulionena, jamii yetu hakuna anayejua siri hii zaidi yako. Wewe ndio kwanza kujua siri hii. Nenda kamwambie Pascalina na timu yake warudi himayani kabla ya mwezi hujaandama, kwani hawataweza kuishi duniani wakiwa katika maumbile ya nyoka. Usisahau kwani hii ni jamii yao. Usiwaeleze chochote kuhusu hilo nililokudokeza. Waambie warudi katika himaya, mfalme anamaliza kazi. Kesho kucha, kesho kuzama kwa jua, basi itakuwa ni siku ya mwanzo kabisa wa mwezi mwandamo. Nguvu zao za kuendelea kubaki duniani zitakwisha, na kama wataendelea kubaki huko, basi watapoteza maisha, alisema mzee yule. Edina alionekana kuelewa vizuri, kwani wakati mfalme huyo akieleza alikuwa akitikisa kichwa tu akikubaliana na maelezo ya mzee huyo. Umeeleza mengi ambayo mwanzo sikuyajua. Niliishi nisijue naishi vipi. Nashukuru kwa ufafanuzi huo mzee wangu, lakini sina uwezo wa kuruka kutoa duniani, alisema. Umemtizama njiwa wangu? Alimweleza huku akimsonteshea alipotua njiwa yule. Ndiyo, nimemwona. Basi yeye atakuongoza kufika duniani, na kama umesahau maelezo, yupo kwa ajili ya msaada. Atakaporuka nawe utaruka kuanzia sasa. Mfanye rafiki hadi ufike duniani na uhakikishe unawarejesha kabla ya jua la kesho kuchwea. Lakini mfalme, wameondoka kwa ajili ya vita inayoendelea hapa. Golina ameteka himaya yetu, hakuna anayetoka. Kila sehemu kamwaga walinzi. Itakuwaje kama wakirudi katika himaya hii? Si watakufa pamoja na Malkia Emiliana? Usijali kuhusu hilo. Nenda waambie watakuwa sehemu salama. Nenda sasa. Nenda, alisema mzee huyo, kisha akatoa pumzi na kumpulizia binti huyo. Papo hapo akavishwa mavazi meupe na kisha kuyeyuka pamoja na njiwa yule. Baada tu ya binti yule kupotea, mfalme huyo alilala kitandani ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa hakijajulikana kipo wapi chumba hicho. Akalala chali akitazama juu, akanyoosha miguu yake nyofu kabisa juu ya tumbo lake, akaifunga mikono yake akatulia tuli. Na papo hapo rangi nzuri ya chumba hicho ikapotea na kuwa ukiza, huku kitanda alicholalia mfalme kikiwa kaburi la jiwe, makaburi ya heshima wazikwayo watu wa heshima katika ufalme. Mtaa wa pili, msako uliendelea kwa nguvu zote.
Kila sehemu walipita kukagua makaburi, lakini hawakubahatika kulipata kaburi la mfalme. Walichoka, lakini hawakuwa na namna ya kufanya. Walizidi kutafuta tu. Walipita kila sehemu iliyoshukiwa kuwepo kaburi, lakini hakukuwa na majibu yoyote yale ya kuridhisha. Kama imeshindikana na leo, hakuna haja ya kuendelea kutafuta. Okay, pumzikeni na kesho tutakwenda kushambulia dunia. Golina alinyoosha mikono juu. Alikata tamaa kabisa. Aliona hapo uwezekano wa kulipata kaburi hilo ndani ya chumba kikubwa cha makaburi. Wakatoka na kurudi kasri, huku akiwa mwingi wa mawazo njiani kurudi enzini. Aliwaza tu Golina. Alisimama mbele ya msafara, kitendo kilichowafanya nao wengine wasimame kwa muda. Askari mmoja alimuona kiongozi wake akiwa katika hali ya sintofahamu na alionyesha wazi ni mtu anayewaza kitu kwa fujo kichwani kwake. Mfalme, leo uko sawa kabisa. Shida nini kiongozi wetu? Askari mmoja alimuuliza. Hakuna shida, tuendelee na safari. Alizungumza kama mtu aliyeshtuliwa njonzini, lakini akili yake haikuwa hapo kabisa. Askari huyo alikaa pembeni na kumwachia njia apite baada ya jibu lile. Yule bibi ni nani aliyenihada na ile karatasi? Na kwa nini kanihada kuwa na ramani ya kuelekea kaburi la mfalme? Itakuwa yule bibi anafahamiana na mfalme au kuna siri gani chini ya yule bibi? Alafu kufika hapo akakumbuka kitu haraka, akageuka na kumtizama askari mmoja aliongoza njia ya kwenda kwenye makaburi mengine huko. Yule binti amepatikana? Hapana mheshimiwa, hajapatikana. Ametowekea wapi? Fanyeni juu chini apatikane. Sijui naeleweka? Bila shaka mfalme, alijibu askari huyo. Safari ikaendelea. Pascalina ni binti wa pekee wa Malkia Emiliana na ni binti anayependwa mno. Pamoja na kupitia changamoto mgongoni baada ya kusikia stori ya Malkia alimuoa babake mzazi na Pascalina. Hilo aliko wazi, ni mambo ya ndani zaidi ya kifamilia. Huyu ni binti amekataa kuolewa ndoa ya lazima, ndoa asiyoipenda ndio chanzo cha kuishi duniani. Kwa maisha aliyoishi katika himaya yetu yalikuwa ni maisha ya kujitengatenga sana. Hakutaka kushirikiana na mtu kwa lolote lile, sio stori wala chakula. Kila kitu alifanya kwa mapenzi yake. Baada ya muda mrefu mama yake aliona ataachia ngazi muda wote ule, hivyo aliwasa kumpa binti yake himaya. Japo wazo hilo lilikuwa jema na ni jambo jema kuja na jema au ovu. Mama yake hakujua kama angemkuta haya. Kama angejua mapema angelimwacha afanye anachokipenda. Kwani Malkia hakutaka kumpa himaya akiwa hana mume. Ndio chanzo cha Malkia kumtafuta Golina. Golina ni mwanaume ambaye muda wote alikuwa karibu na Malkia na alionyesha njia njema ya kumuoa Pascalina. Malkia Emiliana ni mwanamke tu na aliingia kwenye mtego wa mtu mbaya sana. Alitaka muda wote amuone binti yake akifurahi na ile dhana ya mauaji imtoke binti yake. Hivyo alimchagua Golina kama zawadi. Lakini siku aliyoambiwa Pascalina kuwa anahitajika kufunga ndoa na mtu wa kumuoa ni Golina, alikana mbele ya umati wa manyoka, akasema yupo tayari kuolewa. Hapo ndipo chachu ikachachuka tena sasa. Golina kampenda Pascalina, Pascalina hajampenda. Mzazi kapitisha ndoa ambayo binti yake hakujua, ndio ikawa chanzo cha Pascalina kutoroka na kuepa jambo la ndoa ambayo siku ilikuwa imeandaliwa sherehe kubwa kwa ajili ya ndoa yake. Lakini kilichoshangaza, ile tabia yake yote aliyokuwa nayo kule kufika hapa imebadilika. Pascalina sio yule mtu mkorofi na mpweke kidogo. Huyu amechangamka, anajibu vizuri. Ramsey, sijachelewa kusema Pascalina nakupenda, na kuwa hapa hadi yanatokea ni kwa sababu yako. Amekuchagua, amekuridhia, na nilichogundua kwa binti huyo anakusikiliza sana Ramsey. Tunakuomba sana Ramsey, furaha yake uitunze, usije kumwangusha. Pascalina anamjua vizuri sana, tabia yake naifahamu A to Z. Ni binti mpole sana. Kwa kuwa amekuridhia, fanya hima umsaidie mama yake, wewe ukawe mfalme na yeye akawa malkia wako. Baada ya maswali mengi niliyomuuliza Paulina, alifunguka na kunieleza Pascalina ambaye mwanzo nilikuwa simjamfahamu vizuri zaidi ya kulijua jina lake tu. Alinieleza vema Paulina kiasi cha kudavua nusu ukweli wa binti huyo, na ikionyesha Paulina anamjua mwanzo mwisho binti huyo. Moyo wangu uliruka kwa shangwe mno kulijua hilo. Sikuonesha kwa matendo zaidi ya sehemu ndogo ya tabasamu iliyojitokeza bila ridhaa. Haikutosha bado, nilitamani kumjua zaidi Pascalina. Hivyo Golina baada ya kumkosa Pascalina ndio ameamua kufanya mapinduzi ya himaya yenu kwa sababu amelikosa penzi la Pascalina, si ndio manake au? Nilimuuliza Paulina kidadisi zaidi. Golina tokea mwanzo alipomuona anaongea na Malkia, macho yake yalikuwa yanatia mashaka sana, lakini sikutaka kumueleza Malkia zaidi. Niliwaza nifanye uchunguzi wa siri nimjue zaidi Golina, kwani tokea mwanzo nilikuwa na wasiwasi uliokithiri kiasi cha kupelekea kutafuna furaha yangu kila nimuonapo.
Golina ni muongo, tena hafai kuishi. Sakwina muda mrefu alikuwa kimya akitusikiliza tu. Mwishowe alikata gubu la ukimya. Alizungumza kwa panic mno. Sauti yake ilikuwa ni sauti ya uchungu iliyofichwa kwa vazi la heshima. Paulina kakaa kimya kwa muda baada ya kukatizwa kauli akizungumza. Akageuka na kumtizama Sakwina. Umezungumza kwa hisia sana Sakwina. Inaonyesha kuna mengi unayojua zaidi yangu. Ni yapi hayo yaliyokusibu? Paulina alimsukumizia kijiti cha maswali Sakwina. Sakwina naye akavuta pumzi kisha kaishusha taratibu, akalimeza fundo la mate lilomganda kohoni, kisha taratibu akasema, mara kibao alinifuata chumbani kwangu na kunitamkia ananipenda, na aliniahidi kama atakuwa mfalme basi mimi nitakuwa malkia wake. Hilo jambo sikuafikiana nalo, akajenga chuki dhidi yangu, akaanza kunifanyia vituko. Mwisho wa siku akaniahidi kunipa zawadi kubwa kama nitafanikisha zoezi la kumuua Pascalina. Nililikataa dili hilo na sikuwa radhi kumuua Pascalina. Siku hiyo almanusura aniue, lakini niliona nife nimlinde princess wangu abaki mzima. Sikutaka kumkabidhi moyo wangu kiumbe wa ajabu kama yule. Mbali na hilo, tayari alishakwisha tambulika kama mume mtarajiwa. Si hilo tu, hata singelikuwa mume, bado moyo wangu hauko karibu naye kila nimuonapo, alisema Sakwina. Muda wote huo ukawa kimya tu Sakwina. Kumbe umebeba siri nzito eh? Golina ameanza kupanga njama siku nyingi, japo sie tulichelewa kugundua uovu wake, lakini kwa sasa ni mwisho, hatofanikiwa kwa alilolipanga, alieleza Paulina. Kwa nini ulishindwa kufikisha taarifa kwa kiongozi mapema ili adhibitiwe? Kama ungelitoa taarifa mapema basi haya yote yasingejitokeza. Umeona sasa, nyote mko nje ya himaya yenu kwa kumwogopa kiumbe mmoja tu. Sifa ya matatizo huja kwa kuogopa, lakini jipange kuyakabili na usioneshe udhaifu wa hofu dhahiri. Matatizo dawa yake sio mbio kuyakimbia. Yakija yapokee na upange namna ya kuyatatua. Kokote uendapo matatizo yatakufuata tu. Yatakuandama tena kadri unavyozidi kuyakimbia ndivyo huongeza kasi kukufuata. Sasa je, utakimbia mpaka lini? Funga njia ya mbio, jipange ukijua tatizo siku zote huja bila taarifa. Usiishi kwa kujisahau sana, ukijua maisha umeyapata. Tambua tatizo huja na kuzunguka. Hapo naweza kusema ulifuta ubingwa. Basi ungelitoa mapema, basi lisingelikuwa tatizo. Unajua, nilijifunza kitu kwa mwalimu wangu. Sifa moja ya mpambanaji mwenye jambia, hapambani kupangua tu. Hiyo ni mbinu ya uoga. Mpambanaji hupambana kwa kushambulia, ndio mbinu bora ya kujilinda mwenyewe. Kamwe usimpe adui yako nafasi ya kushambulia, atakumaliza tu. Mshambulie ili umalize. Nilieleza kwa hatua. Tena nilitumia lugha ya Kiswahili yenye maneno magumu kuyatambua. Walishusha pumzi wasielewe nini nimewafumba kwa fumbo lile. Kama alivyonifumba Paulina, naye nilimfumba kwa fumbo zito sana. Mwelevu pekee ndiye angeliweza kufumbua. Hili ni janga letu. Nimejitoa muhanga kufa na kupona kutetea himaya yetu. Nashukuru sana, sina mawazo mengi kuhusu Malkia kwa sababu tayari yuko hapa chini yetu na imani hapa ni sehemu salama, Paulina alizungumza. Lakini punde si punde, Pascalina alifungua mlango na kutoka nje tulipo. Akasogea na kuketi kando yangu begani, akaegama huku akifuta machozi. Ramsey, aliita kwa sauti ya upole sana. Sakwina na Paulina walikonyezana kisha wakanyanyuka ili watoke, lakini ghafla walisita, wakasimama na kunyanyua macho yao juu. Jambo hilo lilitushtua sana, hata sisi tukasimama na kuangalia juu. Tulishuhudia kitu cha ajabu kilichokuwa kinakuja kwa kasi kutokea angani, tena kilionyesha kulenga usawa wetu. Tukasogeleana na kusimama vyema, huku kila mmoja akiandaa silaha yake tayari kwa kukabiliana na balaa endapo litageuka. Yaani hadi kile kitu kinatua, tulishusha pumzi na kudharau. Alikuwa ni njiwa mdogo mweupe aliyotua na kututizama bila kupepesa macho. Kabla tujapata maana ya tukio hilo, palizuka tetemeko si tetemeko, kisha pakatulia. Mbele yetu akaonekana dada mmoja mrefu mweupe pee aliyevalia vazi refu jeupe kama shela hivi. We nani? Sakwina aliuliza baada ya kuona tukiwa kimya. Binti huyo mwenye vazi jeupe alianza kupiga hatua taratibu kutusogelea bila kusema kitu chochote kile. Tulitulia tuli kumngojea, kwani tulikuwa ngangari, tushajipanga kwa lolote lile litakalojitokeza, liwe la heri ama liwe la shari, vyovyote vile tulikuwa tayari. Wewe ni nani? Nilirudia kuuliza kwa kufoka baada ya swali la kwanza kuuliza Pascalina kutojibiwa. Edina, Edina ndo jina langu, Ni mjumbe wa siri wa Mfalme Elgaza Magazina. Nimetumwa hapa kuwaleteni ujumbe nyinyi wanawake jamii ya nyoka. Mfalme Elgazi amesema anawaomba mrudi katika himaya kabla ya mwezi mwandamo haujatokeza. Mwongo, Mfalme Elgazina ameshakufa. Elgazina yupi aliyekutuma wewe? Alidakia Sakwina. Ndiyo, tunajua Mfalme Elgazina Malgazina alishakufa miaka mingi iliyopita. Huyo aliyekutuma wewe ni nani kama sio Golina? Lakini mimi sio mjumbe wa Golina, mnapotaka kuniwazia kwa njia hiyo. Ni kweli Mfalme Elgazi alishakwisha kufa siku nyingi tu. Tena wengine hadithi yake tumeikuta, lakini ukweli ni kwamba kabla ya kupewa kazi na Mfalme Elgazi nilikuwa nikifanya kazi ya utunzaji makaburi. Sijajua kama mwanijua vizuri. Baada ya vita nilikamatwa mateka na Golina na aliniita nimweleze ukweli kuhusu kaburi la Mfalme Elgazi Magazina. Nami sikulijua kaburi hilo lilipo, kwani ni kaburi la siri, aliyejua ni Malkia tu. Hivyo katika harakati za kumweleza Golina nimweleze, Mfalme Elgazi alikuja kwa njia ya sura ya mama yangu na kumwada Golina kwa ramani ya kumfikisha katika hilo kaburi. Nikapata msaada na akanipa maelekezo haya. Mimi ni kama nyinyi na wajua nyote. Nimepewa mamlaka na mfalme na amesema msijali kuhusu vita, yeye ataimaliza. Imebaki siku moja jamii ya nyoka ibadilike na mtakiwe kuishi duniani mkiwa katika maumbile ya nyoka. Mtakufa nyote, alisema. Maneno ya binti yule sikuelewa kabisa, licha ya kutuliza akili vilivyo kumsikiliza. Yalinitia uchovu tu, sikuelewa neno hata moja. Yanawahusu wenyewe bwana, mimi hayanihusu, nilijisemea moyoni, kisha nikatua mshale wangu na kuuweka vyema mgongoni mwangu. Wakamkaribisha mgeni huyo baada ya kumwamini. Tukaketi mkekani huku akitazamana kwa awamu. Kila mmoja alionyesha kutaka kusema neno, lakini hilo neno hawakusema. Ndipo Pascalina akajitokeza na kusema, umesema unaitwa Edina, sio? Ndiyo dada. Na aliyekutuma ni marehemu Mfalme Elgazi Malgazina, si ndio? Swadakta dada. Na imani kabla ya hapo ulikuwa katika himaya, si ndio? Ndiyo dada. Kwa sasa ni kipi kinachoendelea kwenye himaya? Niseme kwamba kwenye himaya hali si shwari dada. Golina ametawala ngome yote, iko chini yake. Hakuna mtu mwenye kauli zaidi yake. Anaua anapotaka bila hata ya huruma. Kila siku anaibua nafsi kutoka kuzimu na kuziongeza katika jeshi, na jeshi lake linaonekana kuwa imara sana, kwani ile nguvu iliyoiba siku nyingi imewatawala. Ni nguvu hatari na ni nguvu ya makabulini. Nguvu za roho ya kutisha ndo anaitumia Golina. Nafikiri dada zangu mnaitambua nguvu ya roho nyeusi zilizofungiwa, si ndio? Alimaliza kwa kusema, ndiyo, linafahamika hilo. Sasa nguvu hizo anazitumia Golina, na nguvu zetu za Green Power zipo tena. Ngome nzima imetawaliwa na Darkness Soul Power. Mimi natoa picha mbaya kwa utawala huu. Hatuna nafasi ya kutumia nguvu zetu za kijani kwa kuwa nguvu za darkness zina uwezo zaidi yetu, alieleza kwa binti huyo aliyejitambulisha mwanzo kwa jina la Edina. Maneno ya Edina yalivutia kwa namna alivyojibu maswali, japo mada ile ilionekana kunisusa. Moyo wangu ulijipendekeza na kujibana katikati ya mada ile. Ulimi wangu ukaonesha kidole, papo hapo ukanena, lakini hizo nguvu usemazo ndio nguvu ambazo zimekuja hapa na tumezishambulia, hazina uwezo zikiwa hapa duniani ama? Nilihoji na kutulia kungojea jibu kutoka kwa binti huyo. Kiukweli kaka, mimi sina nguvu yoyote ile zaidi ya nguvu nilizopewa na mfalme. Ni nguvu za kuruka tu. Kueleza jambo ambalo sina uwezo nalo, nitakuwa naiongopea nafsi yangu kabla ulimi wangu hujatoa maneno ya shombo kwenye masikio yenu. Ila panapobidi kusema uongo, nitasema ili tujengane, kwani najua wewe sio miongoni mwetu. Na kuiba siri kutokea katika jamii yetu ni sawa na kuuza mali ya familia kwa mtaani, na kuiba siri kuitoa nje ya jamii ni sawa na kuuza mali ya familia kwa tamaa yako binafsi. Kaka yangu, hizo roho zilifungwa miaka zaidi ya 1000 kwa sababu ni roho ambazo zilikuwa na nguvu za kufanya himaya ilegelege kabla mfalme hajatumia uwezo wake kuziondoa na kuzifungia mbali huko, ambapo kwa jicho la kawaida angeeleza yoyote yule kwa kuvuta. Unajua mengi kuhusu hizo roho? Ndiyo. Mamangu kabla hajafa alinisimulia kuhusu nguvu hizo za darkness, kwani naye alikuwa ni miongoni mwa watu waliopingana nazo hadi kufanikisha zoezi la kuzifungia roho hizo. Alijibu tena binti huyo. Umejibu vizuri Edina, lakini naomba nijue kitu kimoja hapo tokea kwako. Aliingilia katikati ya mazungumzo yetu Pascalina, huku taratibu akibadilisha mwonekano wa sura yake. Paulina alishtuka sana kumwona akiwa katika hali ile mbaya. Mbali na sura, kilichoshtua zaidi ni hichi ambacho Pascalina alihitaji kujua kutoka kwa binti huyo. Akamtizama Sakwina. Sakwina akarejesha macho kwangu kwa hofu.
Kisha wakatulia kungojea jibu la Edina. Abe dada, umesema mengi sana kuhusu Darkness Soul Power na mengine mengi kuhusu himaya, ila kuna jambo moja hujasema wala kudokeza tu, na ni jambo la muhimu sana kwangu na kwetu tulioko hapa, naomba uliseme pia, alisema. Jambo lipi tena hilo dada? Kwa sauti ya upole Edina karusha swali kwa Pascalina. Nataka kujua kuhusu mama yangu. Yupo hai? Aliuliza Pascalina. Moyo wangu lilipuka pff, yaani ni kama kitu kilichogonga ukuta wa moyo wangu na kupelekea mpasuko wa hofu uliosababisha nywele zangu kusimama dede kwa hofu. Hayo macho sasa yalivyonitoka kuwatazama Paulina na mwenzie, ndio macho nao walionitazama vile vile. He. Nimekuuliza mama yangu mzima au tayari ameshauawa? Alirejea swali lake Pascalina. Tena safari hii alikaza sauti yake asiongee kwa kudeka. Alizungumza kwa msisitizo mkubwa, lakini Edina bado alikuwa kimya, asijibu swali lile. Pascalina, huyu amese. Paulina alitaka kuingilia swala hilo atoe jibu, lakini kiganja cha mdomo cha Pascalina kilimfanya atulie tuli kungojea jibu la Edina. Tulibaki tukishangaa mioyo yetu, kwani tulibaki kushika mioyo yetu tu, kwani Pascalina alitugusa kunako. Wasiwasi ulikithiri, ulizenga karibu na mlango wa mioyo yetu tuliohusika na tukio la kumficha mama yake bila yeye kujua. Edina, hivi ni kipi ambacho hujaelewa? Nimekuuliza mama yangu mzima au ameshauawa? Ni jambo la kusema tu kuwa amekufa au bado. Kukaa kimya unaashiria nini? Dharau ama nini? Niambie mama yangu mzima au ameshakufa, nijue moja. Ukali wa maneno aliyotoa Pascalina uliashiria hasira aliyoikusanya kwa muda moyoni mwake. Edina alimtizama tu kisha taratibu akajibu. Kiukweli dada, sijui lolote kuhusu hilo. Jibu la Edina uliupa ufeni moyo uliotaka kupasuka kwa hofu. Roho taratibu ikashuka na kutulia. Roho taratibu ikashuka na kutulia, huku ikisawazisha mapigo yake na kuanza kudunda kama kawaida. Vinyweleo vilivyokuwa vimesimama kwa muda vilitulia kabisa. Uff. Nilishusha pumzi ndefu. Niliamini tumefanikiwa kuvuka korongo hilo, lakini Edina bado alikuwa na jambo la kusema. Aliendelea pale alipoishia. Lakini za chini ya kapeti nimesikia Malkia ametoroka, lakini sijui ametoroshwa na nani. Hapo ndo sijui. Lakini habari iliyopo katika himaya hiyo ni juu ya kutoroshwa kwa Malkia, alisema Edina. Malkia ametoroka? Paulina aliuliza kwa mshangao, yani kana kwamba anapooza presha ya binti Pascalina aliyekuwa akimtazama kwa hasira binti huyo. Ndiyo, tulipokuwa tumepelekwa mahakamani mbele ya Golina, njiani wafungwa wenzangu walizungumza hilo baada ya kusikia walinzi waliokuwa wakituongoza wakisema kuwa Malkia ametoroka na wanahisi huenda ametorokea duniani, kwani kwenye falme wamefanya upekuzi kila sehemu, wanadai wamekosa, hivyo wanahisi huenda Malkia yuko duniani, alieleza Edina bila kujua anachochea moto ambao ulianza kuzima. Kivipi? Pascalina kuelewa kitu, alijiuliza mwenyewe huku akimtizama Edina. Kivipi? Pascalina kuelewa kitu, alijieleza mwenyewe huku akimtizama Edina. Alafu ikawaje? Aliuliza. Ni hayo ni ajuayo princess wangu, alijibu. Pascalina aligeuza shingo yake na kumweleza Paulina. Paulina alishtuka kutazamana na jicho la Pascalina. Nyuma ya hili nahisi Paulina unajua kitu. Niambie, ulipokwenda katika himaya nini ulienda kufanya? Aliuliza Pascalina. Mbona kimya Paulina? Nijibu. Ulipokwenda kwenye falme ulienda kumwokoa mamangu, sio? Kipi waficha Paulina? Zungumza. Paulina. Kiukweli sikufanikiwa kuvuka mlangoni, alijibu baada ya ukimya wa nusu dakika. Huoni aibu kunidanganya? Najua vizuri uwezo wako. Wewe sio mtu wa kushindwa kuvuka mlangoni. Sema ukweli Paulina, ukiwa wanipenda, wayapenda maisha yangu, basi tengeneza picha kichwani mwako kama unaongea na malkia wako. Eleza ukweli nijue moja tu, kama mamangu mzima au amekufa. Aliendelea kumshika koo Paulina. Sijui lolote Paulina. Mimi nilipoenda sikufanikiwa kuingia ndani ya ile jengo kutokana na mlango kufungwa. Hakuna nijualo zaidi ya hilo, alijibu huku akinipenyezea ishara ya kutaka kumwambia. Nami nilimjibu kwa ishara aendelee kushikilia msimamo wake, kwani ingelizalisha balaa lingine kama atajua ukweli Pascalina. Sasa naanza kuelewa. Mapema tu nilianza kuwatilia mashaka nyote watatu. Nahisi kuna kitu anificha.
Niambieni ukweli, mamangu yuko wapi? Niambieni ukweli basi Paulina. Wewe ndio uliotueleza mama umemwacha katika hatari na ulishuhudia akipandishwa nguvu za Darkness Soul. Inakuwaje sasa kama atoroke peke yake? Hali ya kuwa wewe ndio uliyetuambia jeshi lote liko chini ya ulinzi na tayari zimeshakwisha vishwa zile roho za uchawi. Peke yake angewezaje kutoroka na kuzishinda zile nguvu? Niambie ukweli Paulina, mimi ni kama kiongozi wako kwa sasa. Hii kofia niliyoivaa yaashiria kila kitu, na wewe ni shuhuda yoyote iliyomkuta mama yangu. Chukua hii picha, weka kwenye akili yako. Vuta picha. Mama angewezaje kutoka katika mikono ya Golina peke yake? Na kama ulivyosikia alivyosema Idina, inakisiwa amekimbilia duniani. Sasa ni nani aliyemleta duniani bila kupata msaada wa mtu? Pascalina alizidi kumbana mbavu kwa maswali mfululizo Paulina. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii yote unaweza kuipata kupitia application yetu ya S-Mix, lakini pia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, au vipi? Basi poa. Tunazidi kusonga mbele ndani ya sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nusu Mtu Nusu Nyoka. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo Pascalina alikuwa akimbana Paulina amwambie Malkia Emiliana ambaye ni mama yake yuko wapi. Je, atamwambia ukweli? Majibu yote hayo yapo katika sehemu hii ya pili. Tafadhali ungana nami katika sehemu hii. Lakini mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata chap kwa haraka kupitia application yetu ya S-Mix, lakini pia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Karibu ungane nami katika sehemu hii. Ni kweli dada, nastahili kulaumiwa. Mimi ndio nahusika na tatizo zima. Baada ya kubana mbavu kwa maswali mfululizo, hatimaye Paulina uzalendo ulimshinda. Hakujali, alimwaga mtama kwenye kuku wengi jamani. Hakuweza kabisa kulibeba furushi la siri nafsini mwake ambalo alihisi linamwelemea. Alipayuka ukweli mbele ya Pascalina aliyeshtushwa fika kwa jibu hilo. Si Pascalina tu, moyo wangu pia ulishtuka mno, sambamba na kijasho chembamba cha hofu kilianza kunichuruzika jamani. Unasemaje? Pascalina aliuliza kwa mshtuko mkubwa kufuatia jibu hilo lililopasua moyo wake na kuufanya udunde kwa kasi ya ajabu sana. Ndiyo dada, nastahili kupewa lawama zote hizi. Mimi ndiye nimehusika kumtoa Malkia katika ufalme, kwani hali niliyomwona nayo haikuwa hali ya kuridhisha. Malkia alikuwa amejaa roho nyeusi zilizopoteza uzuri wa sura yake, hana uwezo wa kufanya lolote lile. Ningewezaje kuwabeba watu wengi na kumwacha Malkia? Nisingeweza hata kama utanilaumu vipi Pascalina. Na tulifanya kukuficha. Lengo letu lilikuwa akamilisha kazi yake kwanza, kuteketeza nguvu za Golina. Tulijua kama utajua Malkia yuko huru, usingeliweza kufanya jambo lolote kwa usahihi. Kama ninakosa nastahili kuhukumiwa my lady. Paulina hakusita kusema ukweli, japo ulikuwa ni mchungu moyoni mwa binti huyo. Hakupepesa lolote, Paulina alieleza bila kupita kona. Kila aliloliwaza aliweka mbele ya Pascalina, kisha akanyanyuka na kupiga goti kumweleza huku akilia. Nastahili hukumu my lady, niue. Alizungumza kwa uchungu binti huyo. Pascalina alimtizama Paulina kisha akamgusa begani na kusema, Ulikuwa na nia njema Paulina, lakini haukutakiwa kunificha. Kwa nini mnapenda kufanya mambo yenu kwa siri nisijue? Mnanichukuliaje kwani? Hamniamini? Aliuliza Pascalina. Kwa hakika princess, usingeweza kuiwazia ile vita hali ya kuwa malkia yuko duniani. Tulifanya hivi ili waze vita tu, ndiyo namna bora kukomboa himaya yetu, lakini hakuna cha zaidi. Sasa zaidi ya kukuachia wewe mwenyewe ufanye maamuzi. Wewe ndio mwamuzi wa mwisho wa mawazo hayo, na sisi hatuwezi kuingilia maamuzi yako my lady, alijibu Paulina baada ya kunyanyuliwa na Pascalina. Naelewa, Naelewa uchungu mnaopitia, natambua kila kitu, na ipo haja ya kunisimulia. Aya, funguka sasa. Ni wapi mmemficha mamangu nikamtafute, walau nimuone tu? Alimaliza kwa swali Paskalina lililomfanya Paulina abugie mate huku akimtizama. Nilimwonea huruma mno kwa kazi yote tuliyoshirikiana. Kukaa kwangu kimya kama vile nilimwachia mzigo mwenyewe. Moyo haukuweza kuvumilia picha ile. Nilisogea mbele ya Paskalina, kulia kwa Paulina na kusema, kama Paulina anastahili hukumu, basi hata mimi nahusika. Nilisema, nikageuza shingo kumtizama Paulina. Paulina alinitikisia kichwa kwa ishara ya kupokea wazo hilo, japo mwanzo kutarajia kuniona nikifanya tukio hilo, lakini kwa msukumo mkubwa wa huruma ulinivagaa moyo wangu kwa kasi ya 4G. Nilishindwa kujibana na kushuhudia mzigo wote akiubeba binti huyo. Hata mimi dada, samaki mmoja akioza ndani ya tenga moja wote huoza, nami nahusika pia. Kama ni hukumu sote twastahili. Aliunga mkono Sakwina, tukapanga safu moja kumtizama Paskalina. Paskalina akakaa kimya kwa muda huku akiwa anatafakari jambo kichwani mwake, kisha akazungumza. Hata siku moja kidole kimoja hakijawahi kuvunja chawa. Akili yangu yanipeleka mbali na kunikumbusha usemi wa mama ambao mara zote hupenda kuusema, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa umoja wenu, namna ambavyo mnakingiana kifua nyote mkibeba dhambi ya mwenzenu ni matunda ya umoja wenu. Nimeipenda hiyo, lakini nataka nijue ni wapi alipo mama yangu kabla ya yote. Nataka nimuone kabla hatujarejea katika himaya, kwani naona tayari mwezi ushaanza kubadilika, alisema Paskalina. Tukanyanyua macho juu na kushusha haraka. Ni kweli mwezi ulishaanza kuonekana kubadilika taratibu na kuvia rangi nyekundu. Nitachukua jukumu la kukuongoza. Baada ya kushusha macho nilimtizama Paskalina, nikajibu kisha nikasimama haraka na wao wakanifuatisha. Hata Idina naye aliyekuwa na njiwa begani aliomba jumuike nasi. Wala hatukuwa na hiana naye, tukamjumuisha kwenye safari hiyo. Alisimama nyuma na yeye akatufuata. Niliongoza njia hadi lilipo lile shimo tuliyomhifadhi Malkia. Tulipofika nilimwachia kazi Paulina afungue njia ile kwa nguvu zake za ajabu. Naye akanuia maneno baadhi yaliyofanya mawe yale yaliyoziba sehemu ile yapasuke na kuachia mlango. Nilitangulia mbele huku mabinti yao wakinifuata nyuma. Kwa nguvu za ajabu nikatumia kumulika chumba kile kupitia mwanga mkali uliotoka katika kofia yangu ile ya kifalme. Nikaitoa kichwani na kushika mkononi kwa mulikia zaidi hadi pale ulipo mwili wa Malkia juu ya lile jiwe tulilomfunga. Paskalina hakuamini macho yake. Haraka alisogea huku Sia akituacha hatua kadhaa kutokea hapo lililopo jiwe hilo. Mama, mama! Baada ya Paskalina kuona mwili wa mama yake alianza kuita kwa pupa. Hali aliyokuwa nayo Malkia ilikuwa hali mbaya mno. Roho nyeusi ilizidi kumtafuna huku mabaka ya mwili ukizidi kutawala mwili wake. Lakini hiyo haikumtia hofu Paskalina. Huku nyuma Paulina alimsogelea, akasogeza mdomo wake na kuning'ata sikioni. Nisamee, sikuwa na njia nyingine ya kumsaidia binti huyu. Nadhani mnaona alivyohaha hapo. Nisamee bure, alisema Paulina kunikumbushia tukio la dakika kadhaa nyuma. Usijali kuhusu hilo, nilimjibu kifupi tu, kisha tukatulia kimya tukimwacha Paskalina akipambana na furaha yake kwa kumwacha Malkia. Mama, zungumza. Mimi hapa Paskalina, mama, zungumza. Alizidi kuzungumza Paskalina kwa sauti kubwa mno, huku akijaribu kuvuta zile kamba zilizoshika mwili ule. Ilikuwa ni hatari kwa maelezo ya Paulina aliponieleza, lakini kwake hakujali hilo. Alichojua hasara roho binti huyo. Jitihada zake za kutoa kamba ile ziligonga ukuta, hivyo akaona njia pekee ya kutoa kamba zile ni kutumia nguvu zake za ziada. Ramsey, ni lazima tumzuie. Ni hatari endapo atamfungulia. Malkia alinishambulia mimi nikiwa namtoa katika ufalme. Akili zake zimeshahama, hayuko hapo. Huo ni mwili tu. Mzuie Paskalina asifanye hilo. Bado Paulina alizidi kunisihi nimsogelee Paskalina, nitibue kile alichokuwa kikitaka kukifanya, jambo ambalo lilikizana vikali na moyo wangu. Bado Paulina alizidi kunisihi nimsogelee Paskalina nitibue kile alichokuwa anataka kukifanya, jambo ambalo lilikizana vikali na moyo wangu. Hauwezi kuzuia kwa hicho alichokiamua, hebu acha afanye kwa mapenzi yake.
Ramsey, nenda, nenda kamzuia tafadhali. Yeye anakusikiliza wewe, mwambie atakuelewa. Lakini kwa hali aliyokuwa nayo sasa ni kumwacha na maamuzi yake, hatuwezi kumzuia tena. Jibu hilo lilimfanya Paulina akae kimya na macho yake akielekezea kule tulipokuwa tukielekezea sote. Kutumia fimbo yake juu, Pascalina alitoa nguvu juu ya kichwa kilichopo juu ya fimbo hiyo yenye umbile la nyoka. Kile kichwa kikatoa mwanga fulani vya kijani uliotoa juu ya kamba zote na kutawanyika. Kamba zilionekana kutatuka na baada ya muda zikafunguka. Akamsogelea naye na kumnyanyua kwa mtindo kumkalisha kitako. Akamkumbatia kwa nguvu huku akilia. Mama, amka tafadhali. Niko hapa Pascalina, binti yako. Mama, mama, alisema Pascalina huku akizidi kumkumbatia mwili wake. Akiwa anaendelea kuzungumza binti huyo, ghafla binvu alirushwa kwa nguvu kando na kujibamiza ukutani kwenye ukuta mgumu wa mawe ndani humo. Do. Pascalina! Kabla sijamaliza kuita nikafunga mdomo haraka baada ya kuona macho ya malikia huyo. Midomo ilitutoka ikifunguka, hofu zilitutanda jamani. Malikia huyo alikuwa amebadilika mno. Jini sio jini, mchawi sio mchawi, alionekana ni mwenye macho meusi yaliyomtisha mno malikia huyo jamani. Tayari, alisema Paulina huku akitizama pale alipo malikia. Malikia huyo alinyanyuka taratibu akisimama wima kidogo hivi, akaanza kuelekea angani huku akicheka kwa sauti nzito ya kwenda na kurudi. Hatuko naye tena malikia, hiyo roho imeshaumiliki mwili wake, alieleza Paulina katikati ya gubu la ukimya lililotutanda mara baada ya kuibuka kwa jambo hilo. Roho ile iliyouteka mwili wa malikia ilizidi kutitizama kwa macho mabaya, huku nywele zake zikisambaratika na kubadilika badilika kila muda ulivyozidi kwenda. Upande mashavu ya nyoka na upande ulikuwa kama mtu wa kawaida tu, makucha marefu mikononi pamoja na miguu yake pia. Alitisha sana, alitisha mno malikia huyo. Sauti nzito ilizidi kumtoka malikia, hali ambayo ilizidi kuibua hofu mioyoni mwetu. Pascalina pale alipoanguka akajikongoja na kurudi tena. Alisogea mbele kabisa ya mwili ule uliokuwa unaelea hewani bila kujali chochote. Pascalina alimtambua kama mama yake. Alizidi kumwomba atulie atoke katika hali ile. Yani ilikuwa ni sawa na kumpa mbuzi wanja. Roho ile haikuelewa kitu chochote kile. Mama, tafadhali nitambue ni mimi mwanao. Naomba usitudhuru mama. Tuko hapa kukusaidia mama. Mama, tafadhali usinidhuru. Pascalina alizidi kuongea kwa sauti akijaribu kumtuliza mama yake, lakini kila neno alilosema, roho hiyo iliyo ndani ya mwili wa Malkia ilizidi kucheka tu huku ikirudisha kwa kile alichokisema binti huyo. Hakuna nafsi ya kumkomboa tena na hakuna uwezo wa kunidhibiti mimi. Hakuna nafsi ya kumkomboa tena na hakuna nafsi ya kunidhibiti mimi. Sasa ni saa ya kuchukua roho zenu, ilisema roho ile huku ikianza kushuka kwa kasi kumfuata Pascalina. Pascalina, kimbia! Kimbia! Nilipaza sauti baada ya kuona roho ile ikishuka kwa kasi kumfuata Pascalina, na nilijua fika kama endapo roho ile ikimfuata Pascalina, hali ambayo alikuwa nayo mama yake itamvaa binti huyo. Sikutaka kuliona hilo likitokea. Nilichomoa mshale wangu, nililenga, lakini kabla sijatoa mshale ule, Paulina alinisukuma kwa nguvu, akaupiga mshale ule ukaangukia pembeni kabisa, huku nami nikianguka. Hutakiwi kumuua Ramsey, yule ni malikia wetu na bado tunamhitaji akiwa hai. Ile ni roho tu iliyomtawala, usimshambulie, usimshambulie tafadhali. Lakini ni hatari kwa maisha ya Pascalina. Kama atafumba macho kwa sekunde moja itamdhuru Pascalina. Kwa sasa itambue, ni lazima tuidhibiti kwa maisha yake. Hapana Ramsey. No, siwezi. Nilipotazama mshale nikauona uko mbali, lakini haraka likanijia wazo sahihi kabisa. Nilinyanyuka kama digidigi na kuusomba upepo kuelekea pale alipo Pascalina. Nilimsukuma pembeni nami nikasimama sehemu aliyokuwa amesimama. Ghafla kitu kizito kama nyundo kilizama kifuani, kitendo kilichoenda sambamba na maumivu makali, huku damu nyingi zikiruka kupitia mdomoni. Ramsey!
Sauti ya Pascalina ilivuma sikioni mwangu kwa mbali, kama mtu aliyetoka usingizini akipiga kelele huku akijivuta kunisogelea. Hapana! Aling'aka binti huyo. Kifua kilizidi kunibana kiasi cha kushindwa kuvuta pumzi kwa uhuru. Mapigo yangu ya moyo yalidunda kwa kasi, kisha kuanza kudunda taratibu. Hofu ilinijaa moyoni mwangu baada ya kushusha mkono kutoka puani, ambapo kabla nilihisi vitu vikinitoka puani. Macho yalinitoka pima baada ya kutoa juu ya kiganja ambacho kilikuwa kimetapaka damu tupu. Nikiwa nashangaa tu, papo hapo matone ya damu mengi yalizidi kunitoka puani na kutua kiganjani. Ramsey, Ramsey! Mwili ulianza kunyong'onyea taratibu, ukakosa nguvu na kuanguka. Lakini kabla hujafika, nilitua mikononi mwa mabinti niliyotangulizana nao ndani ya chumba hicho. Pascalina ndiye binti pekee alionekana usawa macho yangu, akinitazama huku kiini cha jicho lake kikiloa chepe chepe kwa machozi tu. Tumpeleke hospitali tafadhali Paulina, hali yake ni mbaya, tizama anavuja damu tu. Pascalina alihaha, alishindwa ashike lipi, moja alikai wala mbili alikai jamani. Kichwa kilimfuka moshi binti huyo. Hali aliyokuwa nayo kijana huyo ilizidi kumtoa mashaka jamani. Yaani hata Sakwina alipo, alishika kichwa tu, asiamini kile alichokiona mbele yake. Calm down Pascalina, calm down, tuliza boli mdogo wangu. Huyu sio kumpeleka hospitali kwa hali alionayo, inabidi tumsaidie. Akiwa anazungumza Paulina, Pascalina aliingia katikati ya kauli na kumzuia, kisha akapaza sauti yake na kusema, hapana, hapana, damu zinazidi kumtoka puani na mdomoni, sihitaji kumpoteza. Pascalina alizidi kuchanganyikiwa tu. Hali mbaya aliyokuwa nayo kijana huyo ilizidi kumtoa mashaka makubwa mno. Pascalina, lazima tufanye mpango wa haraka kumsaidia usiku huu, atakufa. Hatakiwi kupeleka hospitali huyu. Fanya hima, fanya hima. Paulina alinyanyuka haraka kwa kasi ya umeme, akauendea mshale pale ulipoanguka kando alipoangukia kijana yule, aliangusha kofia. Paulina alivyokota haraka na kuomba mfate. Sakwina akampa msaada wa haraka Paulina kumbeba kijana huyo. Kisha safari ya kurudi nyumbani ikaanza kwa hatua za kasi zilizochanganyikana na hofu kubwa mno. Walifika kwa haraka mno. Pascalina alitua chini ya mkeka, kisha akasogelea milango na kuanza kugonga kwa fujo. Aliita majina wawili wa wazazi wake na Ramsey. Mama, baba, kuna shida, tunahitaji msaada wenu. Mama, haraka jamani. Pascalina aliongea huku akipiga mlango kwa fujo. Muda huo tayari Ramsey alikwisha lazwa mkekani mahututi ajitambue, huku Paulina akimvulisha nguo yake ya juu na kumwacha kifua wazi ili hewa ipite. Katikati ya kifua chake palikuwa na duara uliokuwa unazungukia eneo hilo, huku mduara ule ulionyesha kutoa moshi wa ajabu mno. Baada ya muda wa dakika kadhaa, mlango ulifunguliwa. Wazazi hao wakiwa na sura ya huzuni walitoka na kumsikiliza binti huyo. Wewe una shida gani? Baba Ramsey alizungumza kwa kufoka huku akimtazama binti huyo kwa marefu na mapana. Ramsey! Ramsey? Kawaje? Eleza Ramsey kawaje? Mama yake na Ramsey alidakia huku tayari moyo wake ukiruhusu mapigo kudunda kwa kasi mno. Hakusema kitu binti huyo. Zaidi alimshika mkono na kumvuta hadi mkekani walipomtua Ramsey. Owe, mwanangu, mwanangu kakuaje Ramsey? Kawaje? Baada ya kufika tu na kuikuta hali ya mwanawe, mama huyo aliruka na kushika kichwa kwa hofu. Alishindwa kabisa kuvumilia picha ya kutisha aliyoiona kwa macho yake mawili. Aliitua mikono juu kama mfiwa huku akilia tu mama huyo. Ramsey! Ramsey! Baba huyo aliachia kelele za kwikwi baada ya kushuhudia hali halisi aliyonayo mwanae. Hawakuwa na mtu mwingine wa kumtupia lawama zaidi ya mabinti wale. Alimgeukia Paulina na kumkwida huku akimtizama kwa macho makali mno. Wewe ndio chanzo cha yote haya. Najua, najua. Wewe ndio chanzo cha yote haya. Eleza nini umemfanya mwanangu? Ni nini angesema binti huyo? Kila neno alilolivuta karibu na kinywa chake na kusema liliganda na alikutoka kabisa. Alibaki akimtizama tu yule mzee. Eleza kimemkuta nini huyo? Hii ni mara pili unafanya ujinga huu. Si ujiongeze umwache, kwa nini unamng'ang'ania mwanangu? Unapoelekea utakuja kuniulia mwanangu. Sema, sema nini umemfanya mwanangu?
Baba huyo alizidi kuwa mkali na kupaza sauti yake usiku huo wa manane kadri muda ulivyozidi kuyoyoma, kitendo ambacho kiliwafanya majirani wote na chemli zao kuzingia eneo la nyumba hiyo. Lakini haikumshtua kabisa mzee huyo. Mzee Makanga hakujali mangapi atayosema mbele ya wanafiki waliomzunguka. Hisia zake zilizidi kumuongoza tu mzee huyo. Msimwache, mwacheni mwanangu na uende zako. Tokea umefika maisha yake yameharibika kabisa. Sijui ni kiumbe aina gani usiyasikia wewe. Mwachie mwanangu Pascalina. Tushajua wewe ni nani. Tafadhali iache familia yangu na wewe uondoke zako. Mwachie amani mwanangu, mpe amani, mtulize basi. Pascalina, ondoka, ondoka kabisa kwenye familia yangu. Haya yote wewe ndio umemletea. Kama sio wewe asingemkuta haya. Tafadhali naomba usifike huko. Ondoka, ondoka tu. Alizungumza kwa hasira mzee huyo. Mama yake alikuwa analia kando, maneno yale yalimjaza chuki. Akafuta machozi na kuja kumnyakua kama kifaranga na mwewe na kumtupa pembeni binti huyo. Na nyie, kama mnataka salama yenu, naombeni muondoke kwenye familia yetu. Hatutaki ugeni hapa. Hatutaki kuwaona. Nyie ndio mmeleta mabala yote haya. Lakini mama, kaa kimya, mwana Isaya we. Hujui kiasi gani sauti yako inaukera moyo wangu. Hujui kiasi gani sura yako ina chuki dhidi ya macho yangu. Kaa kimya mbwa wewe. Sitaki kusikia neno lolote kutoka kwako. Pascalina, tumekuvumilia sana, sasa tumekuchoka. Tunaomba tuishi kwa amani sasa. Yanomkuta mwenetu ni kwa sababu yako, yanatosha. Inatosha Pascalina, hata kama ni uzalendo umetushinda. Tafadhali, kama ulikuja kwa amani naomba uondoke kwa amani. Kama wanaume wako wengi tu, tafuta atakayekufaa tu. Please, niko chini ya miguu yako Pascalina. Ondoka na usirudi hapa. Alizungumza kwa uchungu mama huyo. Kwa sauti tu hakuona inatosha. Aliamua kupiga magoti mbele ya binti huyo. Hapana mama, sistahili adhabu kali kiasi hiki. Nampenda Ramsey. Siwezi kuishi bila yeye. Tafadhali wazazi wangu, msinifukuze kama mbwa aliyekuwa sijajua hatima yake mama. Hatima ipi we binti? Kauli yake ilimezwa na mzee Makanga. Alinyanyuka kama simba aliyetoneshwa kidonda, akamsogelea binti huyo huku akimtizama kwa jicho baya mno, baya sana. Hapo sasa hatutaki hatima yako. Kama unampenda, ondoka, ishi kwa amani. Hii ni mara ngapi anamkuta mabaraka kama haya? Si mara ya pili tena chini ya kivuli chako. Mapenzi gani haya kutoa na nyongo? Hayo mapenzi au mateso? Wewe ni nyoka Pascalina, hufai kuishi na binadamu. Timka zako unayoiachia familia yetu salama. Tafadhali, nasema kwa uchungu, nimechoka kukuona Pascalina. Please, nakuomba kistaarabu. Ondoka, iache familia yetu ikirudi katika tabasamu tena. Ondoka binti, ondoka kwa usalama wako tu. Maneno yale mazito yalizidi kuporomoka kinywani kwa mzee huyo. Pascalina alibaki tuli tu, asijue nini afanye. Sura zote zilishuka kwa huzuni, machozi yalimtoka kila mmoja. Paulina alinyanyuka na kusuka hatua hadi pale alipo Pascalina. Kweli moyo ukipenda utaka kufia juu ya kidonda mithili ya nzi. Lakini kupitia hili jifunze kitu Pascalina. Penzi lako limehatarisha maisha ya mtoto wa watu. Japo ana nguvu zaidi, lakini anabaki kuwa binadamu wa kawaida. Tafadhali heshimu maneno ya wazazi hawa. Wanasema yaliyo kweli, japo yako nyuma ya hasira. Chukua maneno yao yatie katika ufahamu wako na ujue duniani hutakiwi tena. Hii sio sahari yako Pascalina, na imani kwa muda mwingine utakuja tena. Mpe muda Ramsey na uipe muda familia yake waishi kwa furaha kama wasemavyo. Maneno yao ni mazito mno, kwa mtu mwenye ubongo mkubwa atayaelewa. Hauna haja ya kung'ang'ania, hata kama ukilazimisha kubaki, utabaki na nani? Aliyekuwa wazee wake wamekugeuzia mgongo. Please my lady, pokea maneno yao na wala usiwaweke kinyongo, wana maana iliyo njema kabisa. Alieleza Paulina kwa uchungu huku akimpanguza machozi yaliyomtiririka Pascalina. Pascalina naye alilia na kusaga meno jamani. Hakujua ni namna gani atatumia kutoka hapo. Ni njia ipi angetumia kutoka hapo. Moyo wake ulikuwa ni mzito mno kukubaliana na hilo. Aliishia kutikisa kichwa tu. Dada, wajua wazi nampenda Ramsey. Na isiwe najua Pascalina, lakini huna muda tena. Tayari tumeijiwa na tumepewa taarifa juu ya mwezi mwandamo. Sio mbali, ni kesho tu. Utaishi siku ngapi duniani? Huna muda, acha lipite pau. Wakati mwingine jifunze kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya matokeo ya kesho. Hii ni leo tu, hujue kesho yaja, alisema Paulina. Wasikilize wenzako na uondoke.
Paskalina, hatukufukuzi, tunachotaka tutulie sasa. Hebu tizama hiyo mianga ya tochi na chemle, ni kwa ajili ya ushuhuda usiokuwa wa lazima, na yote haya ni kwa ajili yako. Familia yetu inapata misukosuko isiyokwisha kwa ajili yako. Katika hili tunaomba utusamee, lakini hata kama utatuchukulia makatili, potelea mbali, ondoka. Hebu geuza shingo yako na mtizame huyo unamuita mpenzi. Mwangalia hali aliyokuwa nayo inatokana na nini. Haijulikani atapona au atakufa. Yote 9 10, Paskalina, tuache salama na urudi ulikotoka. Mama Ramsey alizungumza kwa sauti nyembamba sana. Katikati ya sauti yake kulimea huzuni jamani. Macho yake ya kupepesa pembeni, alimtizama Paskalina tu. Paskalina ni binti aliyefunga hisia zake dhidi ya kumpenda Ramsey, lakini maisha ya Ramsey yaliingia doa baada ya kuruhusu moyo wake kumpenda binti huyo. Tokea siku ya kwanza Paskalina anaingia katika familia hiyo, wazazi wa Ramsey hawakumpenda komo komo binti huyo, mbali na kutambua hali aliyonayo. Akiwa amejigamiza ukutani, matukio yaliyomhatarisha maisha yake kijana huyo yalipita kwa kasi kichwani mwake. Machozi yalimtoka. Aliwaza we akawazua, akasimama moja kwa moja na kuangusha goti mbele ya familia. Paulina alibaki ametulia na kumtazama Paskalina ni nini alicholenga kukifanya, huku akiamini moyoni mwake mdomo wa Paskalina umejiandaa kuaga na si vinginevyo. Si yeye tu, hata Sakwina na Idina walikuwa wima tayari kwa kuondoka, walidhamiria kuondoka bila kuaga. Lakini baada ya kuona Paskalina akishusha goti, walisimama na kungojea hatima ya maneno yake. Wazazi hao hawakutaka kabisa kumtizama usoni. Walijua fika ukitaka kumua nyani usimtizame usoni. Wakageukia pembeni kabisa wakimpa mgongo binti huyo. Haikudhuru. Paskalina kwa uchungu mkubwa akafungua kinywa chake kilichojawa huzuni kubwa na kusema, hatimaye namwaga chozi juu ya penzi nikitamani lioteshe mti usionyauka upendo. Natamani tafute mlinzi alinde furaha yangu isije potea, lakini nashindwa, nabaki nikigeuza machozi yasiyoweza kugeuza uchungu kuwa utamu. Mama na baba, moyo wangu ni pande zito la nyama, haukuwahi kufunguka mbele ya mtu yoyote yule, lakini kwa Ramsey hata ningekuwa mtumwa kwake, nilikuwa tayari kwa lolote lile, liwe la uhai au liwe la kifo. Maneno yenu yenye busara yalipita nyuma mgongo wangu wenye hasira, yameonyesha chuki za waziwazi juu yangu, lakini mimi sijali kwa kuwa najua dunia kama mpitaji. Mama yangu alishawahi kusema siku moja, lakini sikuwahi kumwamini. Lakini kupitia hili limekuwa darasa huru kwangu kuwa binadamu ni jumba bovu na ukiishi nalo muda wote ile linakuangukia. Sikujua maana, kwani tulishaambiwa asiyejua maana aambiwi maana. Leo hii ile fumbo mfumbie mjinga, baada ya kuishi na mjinga kwa muda mrefu nimegeuka mwelevu na kumtambua mwanadamu. Mwanadamu mtamu hucheka kwa sekunde moja, ila ni mchungu sekunde moja anapogeuza mawazo yake yakipita kushoto. Niliitesa sana familia yenu, nilimtesa sana mwanenu. Sina njia yoyote ya kumchukua maneno. Sasa kumsaidia kwa kuwa ninyi ni wazazi wake mmeshasema. Mimi na timu yangu tunaondoka. Najua siku moja ataamka. Mwambieni moyo wa Paskalina unaishi naye, hata kama mwili wake utakuwa mbali kiasi gani. Sitakanyaga ardhi hii, lakini sitakoma kumtembelea Ramsey. Alisema kwa ghadhabu, akanyanyuka na kuondoka. Paulina alimuita ili amweleze kuhusu Malkia, lakini akili ilimuongoza Paskalina kutoka bila kujali. Alichokumbuka peke yake ni fimbo yake. Akatoka na kupiga vikumbo jopo ya wanazengo lililozingira eneo hilo. Ndani ya dakika mbili pekee mabinti wale walikuwa tayari wameshaondoka nyumbani kwa mzee Makanga. Paulina kuchoka kumkumbusha Paskalina huku akimweleza hali halisi kuhusu mama yake. Alimwambia wazi ile sehemu iliyotoa moshi ndimo alimozama mama yake akipitiwa na ile roho. Lakini binti huyo akili yake haikuwa sawa, hakuelewa chochote kile. Edina na Sakwina walimweleza Paulina umwache kwanza atulie, kwani akili yake haikuwa sawa. Alitembea analia hadi walipofika hatua ya kupotea kwa pamoja. Mashushushu wa mtaa waliunda vikundi na kuongea maneno aliyoona anafaa kunena. Mama mmoja aliyefunga matiti yake kwa kanga moja fupi laini alishusha taa yake chini na kuvikunja vidole vyake vitatu huku akisema uongo. Wachawi, si niliwaambia mapema, huyu maza laana. Hawa ni wachawi nawaambieni. Lazima tuhakikishe hii familia inapotea. Mimi nahisi hata hivyo vifo vinavyoendelea hapa kijijini hawa ndio wanasababisha. Umesikia maneno yao? Nani ambaye atakataa maneno yangu? Mama Chogo aliongea. Tulieni, kesho haitaisha, lazima tuoneshe kazi. Wachawi hawa, haina haja ya kibali, shughuli tutaifanya wenyewe. Mama Zamzamu alichangia.
Kilikuwa ni kikundi cha watu sita tu. Walizungumza maneno, mwisho wa siku vikazua vikundi vingine, wakapashana maneno ya umbea. Hatuondoki hadi tujue hatima hapa, mzee mmoja naye akiwa ndani ya taulo alisema. Walisimama kwa kupangana walipoona wazazi wale wamenyanyuka na kumwendea mwanao. Walimbeba na kumwingiza ndani, huku nje wakihakikisha hakuna kitu chochote kile cha muhimu kilichobaki. Japo walisindikizwa na maneno ya kebei, mzee Makanga kutaka kusikiliza jambo lolote lile la maudhi. Walifunga mlango na kutulia ndani. Waache wasimame, wakichoka wataenda kulala wenyewe. Kwani nani kawaita? Waliambiwa kuna sherehe hapa. Sauti ya mzee Makanga ilisikika vyema na kijana aliyekuwa dirishani akiwachungulia. Kijana huyo alitoka na akawaelekea wazee na kuwaeleza aliyoyasikia. Ile timu ya mzee ikasogea dirishani kushuhudia kinachoendelea ndani. Mimi sioni. Kila mmoja alitaka kupata jambo la kusimulia wengine. Dirisha lile dogo la udongo lililokuwa na waya dogo tu, wazee wale waliling'ang'ania. Yaani ungedhani ni dirisha la nondo. Mama Ramsey alipoona fujo zikitokea dirishani, alichukua maji na kurusha, huku akiwasukumizia maneno makali na kisha akashusha pazia na kurudi kitandani. Baba Ramsey, nafikiri kwa maendeleo mazuri ya huyu kijana ni lazima tufanye namna ya kuondoka hapa. Hakuna msaada mwingine tutakaofanya zaidi ya kuhama hapa. Tuhame ili eneo kama ukweli kashaujua. Hatuna haja ya kuendelea kubaki hapa. Tuanze tukatafute maisha sehemu nyingine. Alisema jambo la wazi ambalo mume wake pia kwa maswaibu aliyokutana nayo muda huo pia alikuwa anawaza hivyo hivyo. Sio dakta mke wangu. Hilo umeliona moyoni mwangu, nami nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Ijapokuwa mwanzo nilikuwa mgumu kukubali, lakini leo acha niseme basi imetosha. Kama uvumilivu umenishinda, acha tupauze. Sehemu nyingi tu tutapata na kuishi huko. Tukae sehemu moja kama tumechanjiwa? Hapana, yatosha. Lakini mke wangu, kabla ya kuuza nyumba hii tunamsaidiaje huyu mtoto? Imani yangu Ramsey hawezi kufa, na imani hiyo atapona, ila kwanza tumlinde, ikiwezekana kesho hapa tuhame. Kwani haya yanamkumba tukiendelea kubaki hapa atakufa basi, alisisitiza mama huyo. Huoni kama tunaharakisha uhai wake zaidi ya kukaa naye akiwa katika hali hii? Ni wazi inaonekana kalishwa uchawi huyu mtoto. Kazi ya huyo binti hakuwa mwema, alitaka kumtumia mwanetu, pengine alitaka kumtoa kafara kama tusingefumbua macho mapema. Sijui uko kwa wanaume hamna hadi aje hapa kumng'ang'ania mwanetu. Aende zake huko. Na tena tunavohama ninamshukuru Mungu, sijui atamtolea wapi. Acha Mama Ramsey, hapo nje hao watu bado hawajatoka. Usizungumze kwa sauti ya juu. Hebu zima hiyo taa kwanza na usiongee lolote. Mzee Makanga alisema. Mke wake akapuliza taa yake, kukawa hakuna mwanga wowote zaidi ya mwanga mdogo uliopita katika sehemu ndogo pembeni ya madirisha hayo. Wazee baada ya kukosa udaku walirudi na kuwapa taarifa watu watawanyike, huku wakiwaahidi watalifanyia kazi swala hilo. Kesho ni lazima tujue sisi ni wakina nani. Mzee Makanga liliona hilo kupitia tundu la kitasa la mlango wake. Aliposikia minong'ono akirejea kitandani alipo mke wake akashika tama. Wameshaondoka, alafu wana mipango mibaya dhidi yetu. Kama hatutakuwa macho wa watu na watambua, watatushambulia. Ijapokuwa sijaelewa kiundani maana ya vikao vyao, lakini nimesikia kama kuna kitu wanapanga, tena si kizuri. Kesho tutaachia mtaa wao. Siku zote wamekuwa wakituandama tu sisi. Sisi tu. Inatosha, uzalendo basi. Tusijifanye mashujaa bure cha kututoa roho nyumba yetu wenyewe. Hapana, acha tuiuze, shamba letu libaki. Siku moja litatusaidia. Nyumba kitu gani bwana? Watu wanakufa wanaacha, majumba uzikwi nayo. Mume wangu, mengi uliyoyafanya yanatosha. Tuuze tuache wafurahi. Pengine labda wanajua kwa vile hakuna mtoto wala mtu wa karibu watuue ili wagombania ardhi yetu. Sasa hilo halitowezekana. Kama kuhama tuhame, maisha yatapatikana sehemu nyingine yoyote ile. Tutauza nyumba wapambane na mtu mwingine atakayeingia, akutane na visanga vyao. Na hili la kuhama ni basi tu kwa ajili ya huyu mtoto. Umenikumbusha. Alafu Ramsey tunamsaidiaje mama Ramsey? Huyu mtoto unajua anaumwa. Tuache mzao usikilize anavyokoroma hapo. Kuna ishara njema kweli? Najua anaumwa, dada yangu ni mtaalamu wa dawa. Tukishauza nyumba tutampeleka ili tatizo dogo, atamsaidia tena, atamwekea na kinga kabisa ili huyo binti asiendelee kumfuatilia. Oh, alafu kweli ni yule wa Nyamwongoro. Kweli, alafu tutakaa kwa dada yako siku zote? Hapana, wakati tunatafuta eneo la kujenga tutaishi kwa dada yangu.
Kwani ana jumba kubwa tu litatutosha, usione aibu. Haya. Walikubaliana wazazi hao, kisha wakasogeza usiku kwa stori za hapa na pale, wakipanga namna gani watafanya kesho kukamilisha azma yao. Usiku huo huo, vitu vya msingi viliandaliwa, ikiwemo hati ya nyumba, huku Mama Ramsi akichukua simu yake na kuwasiliana na dada yake juu ya safari hiyo ya ghafla. Hakumficha jambo lote, akaliweka wazi. Usijali mdogo wangu, kwanza nitapata kampani yako. Si unajua watoto hawapo likizo na mume wangu hayupo, hivyo naishi bila kuongea na mtu. Nyie njoeni tu. Neno la mwisho la Cecilia, dada yake wa damu Bi Rosa. Usiku wote hakulala kabisa. Miguu yake ilimbeba Ramsey hadi palipopambazuka. Mzee Makanga usiku kucha alikuwa akiwaza ni wapi atampata dalali. Alimkumbuka dalali Janja ndiyo aliyowadalalia watu wengi na kwa haraka kutokana na sifa yake kubwa ya uaminifu pamoja na umaarufu walionao. Asubuhi na mapema, Mzee Makanga aliingia mtaani kumtafuta dalali huyo, kwani alijua fika muda huo saa 1:30 ni muda mzuri, kwani madalali wengi walikuwa wakikaa stendi ya magari Gombe. Alipofika tu alikutana na dalali Janja aliyempokea kwa tabasamu, kwani ni mzee waliofahamiana kwenye kijiwe cha kahawa. Siku hiyo nusura Mzee Makanga mpotee kijana huyo kwa namna alivyotokelezea. Alivaa bomba sana, tofauti na siku zote alizowahi kumuona kijana huyo. Juu alivaa shati lake la mikono mirefu na mchomekeo hatari mno. Kawaida ya Janja alipenda kufuga ndevu masharubu, lakini siku hiyo alikuwa ametoa ndevu zote na kubakiza mzuzu kidogo tu. Chini yake alitinga moka safi na suruali nyeusi. Matirio ya kitambaa chake yalikuwa ni yale ya tetroni. Mzee Makanga alimweleza mwanzo mwisho hadi kufikia hatua ya kuuza eneo lake. Janja alishangaa mno kusikia maelezo hayo, kwani ni muda mrefu alimwendea mzee huyo na matajiri wakitaka kununua eneo lake, lakini Mzee Makanga aliwakatalia katu katu. Siku hiyo alihisi ni siku tofauti sana, hasa alipomwona Mzee Makanga katika hali ya upole kupita kiasi. Ajabu leo, na huku na shinikizo la mtu mzee wangu, alihoji dalali Janja huku akimtizama kwa macho Mzee Makanga. Hapana, nimekaa tu na mke wangu kama nilivyokueleza. Nimeona nikatafute changamoto sehemu nyingine. Si unajua dunia kubwa hii ina maeneo mengi sana yaliyo wazi. Yatajazwa na nani kama sote tunaishi kusongamana sehemu moja? Ni hivyo tu Janja, kama inawezekana hata leo tufanye huo mpango. Da, nimekuelewa mzee wangu. Tena sasa hivi ametoka jamaa fulani hapa anayemiliki mitumbwi iliyoandikwa Asante Baba. Nafikiri wewe mwenyeji unaijua hiyo mitumbwi. Sasa huyo anayemiliki hiyo mitumbwi amenipa tenda kumtafutia nyumba ama kiwanja kwa bei yoyote ile, kiwe kikubwa, maana anataka kujenga shule. Kwa lile eneo nafikiri itamfaa kabisa. Ngoja nimtwangie simu sasa hivi nimwambie kiwanja kimeshapatikana. Fanya hivyo. Yaani nitashukuru sana kijana wangu, kwani dunia sasa ni vijana wachache sana waaminifu. Mungu akulinde kijana wangu na kuinue, alisema Mzee Makanga. Amina baba, aliitikia. Walitoka kwenye msongamano wa watu na kuketi pembeni sehemu tulivu ili mawasiliano yao yasingiliana na kelele za wapiga debe. Janja, vipi ndugu yangu? Muda wote simu sikioni, unipe hata mwongozo. Kunani? Mzee Makanga alipata hofu baada ya muda kupita, simu ya Janja ikiwa sikioni bila majibu. Janja akashusha mkono wenye simu na kuipiga tena. Hii mara sita nampigia inaganda, haitoki wala haitoi majibu. Kale kadada ka kiherehere akasema kama haipatikani ama la. Iko kimya tu, sijui anakula. Inaanza kuita. Si unaona, kalikuwa kanakunywa chai kalisahau kazi yake. Dalali Janja alitania. Mzee Makanga akacheka, kisha kwa umakini akitizama simu hiyo. Hello, Bwana Richi. Ya bwana, una bahati kubwa sana. Nafikiri utakuja fika mbali eh? Ni sasa hivi nimefanikiwa kumpata mteja. Ndio. Kimepatikana tena, ni eneo kubwa sana. Ndio, nalijua vizuri eneo lile. Ni mtu ninayemwamini sana, usijali kuhusu hilo. Si unanielewaga jamaa yangu? Milioni 20. Okay, tuko hapa hapa stendi. Niko naye hapa. Namwamini, wewe usio na wasiwasi mzee wangu. Okay, poa poa. Yalikuwa ni mazungumzo ya upande mmoja wa simu ambao Janja alikuwa anawasiliana na mnunuzi, kisha kakata simu ili amweleze Mzee Makanga. Sasa anko hapa tumsubiri mnunuzi afike. Amesema yupo mbali, yuko hapa shule tu, anageuza sasa hivi anakuja, alieleza dalali Janja. Je, ni nini kiliendelea?
Basi usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii katika sehemu ya tatu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo.